Right, sasa so nilikuwa nataka niwa take through DSE kama kampuni. Kwanza watu wajue vyanzo vya mapato. DSE ni soko la hisa na ni biashara, maanake ina wawekezaji na kwa kila mwaka toka imekuwa listed imekuwa ikilipa gawio. Vyanzo vya mapato vya DSE tunaviona hapo juu. Kwanza ni listing fees. Hii ni tozo ama ni fee ya kuweza kulist instrument katika soko la hisa ili iwe traded. Hapa unaweza ni listing fee ya equities, yani hisa, listing fees ya government securities pamoja na listing fees ya corporate bonds. Umeona sasa, kwa mwaka 2023 hii listing fee ilikuwa mapato yake ilikuwa almost bilioni 4.6, lakini kwa mwaka 2024 yamepungua mpaka bilioni 4.1, ambayo ni kama dondoko la asilimia 10.6. Na ukicheki hii listing fee ndo one of the largest sources of income ya DSE, ikichangia for more or less around kama asilimia 40 hivi. Nini kimeaffect listing fees kupungua? Of course ni zile hati fungani za serikali ambazo zilikuwa reissued, zikiwa reissued, baadaye ya kulipa 100% listing fee huwa inalipwa nusu yake. Umeona ile na yenyewe imeweza kufanya zika slow down listing fee ka slow down kidogo, umeona. Then kuna transaction fees. Kila mwekezaji anapo trade, mfano equities, mabroka wengi huwa wanamkata asilimia 2.4 commission, ambayo any transaction below 10 million asilimia 1.7 kati ya hii asilimia 2.4 ndio inakuwa inaenda kwa broker, the remaining amount inakuwa inaenda kwa CMSA pamoja na DSE. Sasa hicho kipato kwa mwaka 2024 tatu ilikuwa ni bilioni 1.87, kwa mwaka 2024 ilikuwa ni bilioni 1.7, ambayo ni almost dondoko la asilimia 8.6. Tunachokijifunza ni nini? Ni kwamba transaction fees zilidondoka kidogo kwa almost asilimia 8.6. The majority of these vile vile zinakuwaga for now zinakuwaga hasa kwenye corporate bonds ambazo inakuwa ni kwenye government bonds ambazo ndio ziko mostly actively traded katika soko letu, especially za miaka 20 na 25, lakini pia na hisa ambapo tunaona a lot of transactions volume inaweza ikawa imeongezeka, sawa, as in the frequency of transactions kwa sababu ya teknolojia kama MTP, lakini bado hatujaanza kuona zile significant sizes zikiwa zinaanza kuwa transacted, yani.